Jina langu Nassor Mahruki. Tupo hapa katika Airlie Beach, kaskazini mwa Australia, baada ya safari yetu ya siku 22 21 kutoka Fremantle, kutoka magharibi mwa Australia. Safari yetu ilikuwa nzuri, tumefika juzi usiku. Ingawa ilikuwa na changamoto zake kama mlivyokuwa mngeona katika wiki mbili za mwanzo ilikuwa tunaongoza katika watatu bora. Kwa bahati mbaya, baada ya wiki moja, wiki ya mwisho tulipita sehemu ambayo kwa jina la Kiingereza tunaita katika wind hole, ambapo hakuna upepo.
Zuhai aliingia ndani kukimbia bahari kubwa, na huku ndo kwenye upepo, ameingia huku ndani. Kwa hivyo hii nadhani ndio ilomuathiri. Kwa hivyo unaweza kumuona hapa Zuhai bado yuko nambari ya tatu. Sasa hapa Zuhai amekimbia sasa, kaingia ndani. Hawa wenziwe wameshika nafasi ya nje hii. Zuhai tunamwona huku kajificha peke yake na wenzake wako nje.
Kwa bahati mbaya tukakwama kwa siku tatu. Kitendo hicho kilitufanya tukarudi tukatoka katika position ya tatu mpaka 9 hivi sasa.
Makosa kama haya tunaweza kusema ni makosa ya nahodha moja kwa moja, na wanaweza wakalaumika mabaharia ikiwa wanashirikishwa, lakini kwa bahati mbaya nahodha alompata kijana wetu Nassor mkaidi, hafati ushauri.
Kwamba skipa wetu au nahodha wetu amefukuzwa kazi, na moja sababu ya kufukuzwa kazi ni kwamba kutokana na kwamba alikuwa hana ushirikiano mzuri na sisi kama crew, na crew walilalamika hili swala hapo kabla, akapewa nafasi ajirekebishe, lakini akashindwa kufanya hivyo, kwa hivyo kaachishwa kazi, na hivi sasa tumepata skipa mwingine, lakini temporary tu kwa leg moja tu au kwa destination moja tu. Ni mwanamke lakini ndiye alikuwa mshindi katika races zilizopita baina ya 2017 18. Nafikiri mmesikia kuhusu msitu wa moto unaoendelea katika baadhi sehemu ya Australia. Hii picha nilichukua ambayo ilikuwa tunapita katika mwambao wa bahari baina ya Sydney na Brisbane. Lakini tulikuwa kama tuko 20 miles za bahari ambao ni kama kilomita 40 za ardhi kavu, na anga yote ilikuwa imefunikwa na moshi kama mnavyoona hizo picha zinavyoonyesha hapo, na hata jua halionekaniki. Na boti yetu ilijaa majivu, yani ilikuwa majivu yanapelekea kwenye ardhi kiasi ambacho mpaka ikabidi tuvae maski za uso. Tumefanikiwa vizuri kiasi fulani, na sasa hivi tunajiandaa, tutakuwepo hapa kwa muda wa wiki moja. Kuna sherehe kama maona mabango yetu hizi, na tutaondoka hapa Jumamosi kwa kuelekea China. Tumespend kama siku 5 6 hapa, lakini ilikuwa very hectic, lakini alhamdulillah kila kitu kiko safi. Jana nilipata mapumziko kidogo na nikaenda kwenye skydiving.
I say hello.
Hey, I'm good and hot.
How are you today?
Yeah.
Welcome to North Queensland.
Well, thank you very much.
So you ready to go jump from an aeroplane today?
I'm ready.
That's awesome, man.
Yeah.
Where are you from?
From Zanzibar.
Zanzibar.
Tiny small island, beautiful island.
I've heard of it. I'd love to visit there one day.
Yeah. You should.
Well, maybe that's on the bucket list.
Yep.
Well, mate, welcome to Airlie Beach Skydivers. It's a beautiful day here today. There's our aeroplane ready to go. Anything you want to say to your friends or family before we head off?
Well, I just want to say Hakuna Matata.
Hakuna Matata.
And yeah.
All right, brother. High five.
High five. Woo.
Let's go.
Hop in, cause the car ain't renting and you can't see me cause the window tinted. Anything you want, girl, go get it, cause the car master P got no limit. Let it rip.
Hiyo skydiving tumeenda high 14,000 feet, ni karibu kama kilomita 4, alafu tunaruka nje ya ndege. Ndege yenyewe inachukua watu 4 tu, kwa hiyo tulikuwa skydiver wawili na instructor wawili. Ilikuwa very interesting, na kwa mara mwanzo hii ni mara ya tatu kufanya skydive, lakini kwa mara ya mwanzo hakutuvisha maguo, sababu before alikuwa anatuvisha maguo maalum. Hii nimeenda na short tu, kitu kama ulivyoona. I was not surprised, I was not expecting Kama tunaenda pale kwa na shoti tu.
Show them your flame to the fire. It's spraying like your name on a flyer. They wanna tame your desire, but you light it up, now your aim getting higher. I dey wait for Messiah, but until that day I'm a